Katika kujiandaa na mitihani ya walimu, kuna wanasaikolojia 10 ukiwafahamu huwezi kupata shida, wala pengine unaweza isikuhitaji sana wewe hata kusoma EP, Education Psychology. Ukishawafahamu hawa 10, si kuwafahamu kwa majina, unamtaja jina lakini natambua na kile ambacho amefanya. Mara nyingi maswali mengi yanapotoka, mengi sana yanakuwa yanazunguka kwa hawa wanasaikolojia. Sasa wako wanasaikolojia 10, ukiwasoma ukawaelewa vizuri itakusaidia sana. Sasa mimi nina dakika 8 za kueleza hao wanasaikolojia. Zikishafika dakika 8 basi nitaishia hapo ambapo nitakapokuwa nimeishia, lakini wako wanasaikolojia 10. Kwa hiyo twende haraka haraka sasa. Mwanasaikolojia wa kwanza, wengi mnamtamka Jean Piaget, ama wengine mnatamka Jean Piaget, lakini jina lake linatamkwa Jean Piaget. Anatamkwa hivyo mwanasaikolojia Jean Piaget, lakini nitakuwa natamka majina kama jinsi mlivyozoea kutamka ili muelewe namzungumzia nani. Sasa Jean Piaget unatakiwa ufahamu kama John Piaget, Jean Piaget kama mnavyotamka, lakini ni Jean Piaget. Sasa Jean Piaget yeye ndiyo mwanzilishi wa theory of cognitive development. Jean Piaget ndiyo ambaye alikuja na hatua za cognitive development, ndiye aliyeleta sensomotor, ndiye aliyeleta preoperational stage, ndiye aliyeleta concrete operational stage, ndiye aliyeleta vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukishajua kwamba Jean Piaget ndio aliyeleta sensomotor, preoperation stage, concrete operational stage, formal operational stage, unakuwa kidogo uko vizuri sana, kwa sababu maswali ni ya kuchagua, unaweza ukajitetea. Kwa mfano sensomotor ni miaka 0 mpaka 2 ambapo mtoto anakuwa anafikiri kwa kutumia hisia, anakuwa anatenda kwa kutumia hisia na matendo yake zaidi, anajifunza kwa kutumia hisia zake. Lakini kuna hatua ya pili inaitwa preoperational stage, miaka 2 mpaka 7. Hapa tuna sifa kama imaginative and realistic thinking, dramatic play. Kwa hiyo hapa watoto wanakuwa wanapenda sana michezo, kucheza, kukimbia. Na hatua zingine nenda sasa kachimbe. Kwa hiyo wewe cha kufanya umeshamjua wa kwanza anaitwa Jean Piaget, maswali yatatoka wapi? Maswali yatataka zile stage zake. Hakikisha sasa unazijua sensomotor, preoperational stage, concrete operation stage, pamoja na formal operation stage. Na natamka kama jinsi ambavyo Watanzania huwa tunatamka Kiingereza chetu. Kwa hiyo badala ya kusema kwa ukamilifu Jean Piaget, nasema Jean Piaget. Okay. Wa pili anaitwa Lev Vygotsky, mwanasaikolojia wa pili, unatakiwa umfahamu. Maswali mengi sana yanatoka hapa, alafu nitakuelekeza kwa huyu mwanasaikolojia utafute nini. Lev Vygotsky huyu ndio ameanzisha social cultural theory. Social interaction, culture and language are foundational to cognitive development. Learning is collaborative process. Huyo ni Lev Vygotsky. Huyu ndio ametupa ile ZPD, Zone of Proximal Development. Nenda kajifunze Zone of Proximal Development. Ama kwa kifupi, it is a range of tasks a learner cannot yet do alone but accomplish with guidance. Zone of Proximal Development ni eneo ambalo mtu anayejifunza hawezi kutimiza ama kufanya jambo hilo peke yake mpaka asaidiwe. Kwa hiyo ili asaidiwe, Lev Vygotsky anatuambia lazima kuwe na mtu anaitwa MKO, more knowledgeable other, mtu kidogo ambaye ana maarifa, anayajua mambo. That is MKO. Tukamwangalie Lev Vygotsky. Lev Vygotsky Kuja na MKO, nenda kajifunze MKO, nenda kajifunze Lev Vygotsky amekuja na scaffolding. Ndio utakayoulizwa kwenye maswali ya kuchagua. Scaffolding ni pale unapokuwa unamsaidia mtu ambaye hajui ama anajifunza kupitia wewe, ama unamsaidia mtoto afanye jambo kupitia labda unamfundisha kuandika silabi, baadaye unakuwa unamsaidia, baadaye unakuja unamwacha. That is scaffolding, a process where the MKO ni ule mjuzi sasa. MKO anapokuwa anatoa msaada, temporary support, a process where the MKO provide temporary support to help a learner master a task within the ZPD. Hiyo ndio tunaita scaffolding. Sasa huyo ni wa pili, nimetaja wa kwanza Jean Piaget, nimekuja wa pili Lev Vygotsky. Sasa naomba niongeze mmoja, niongeze mmoja, nitamuongeza mmoja ambaye ni maarufu sana, mnamfahamu, anaitwa BF Skinner. Kwa hiyo ongeza hapo tatu kuwa na BF Skinner. BF Skinner ndio aliyekuja na theory of operant conditioning. Ndiye aliyekuja na utafiti ule wa panya, Skinner box. Ndio, kwa hiyo nenda sasa kajifunze kwa BF Skinner hapo, nenda kajifunze kwenye operant conditioning, nenda kajifunze kajifunze Skinner box, kajifunze mambo kama hayo. Sasa wengine wanaofuata kulingana na muda umeniishia, kuna kina Albert Bandura, nenda kajifunze kuhusiana na wataalamu, nenda kajifunze kuhusiana na natamka sasa majina kama jinsi ambavyo mnavyotamka ili muweze kuelewa. Nenda kajifunze Howard Gardner, naye atamka Kiswahili kabisa. Nenda kajifunze Ivan Pavlov, namna hiyo. Nenda kajifunze John Watson, kajifunze Edward Thorndike, nenda kajifunze Abraham Maslow, nenda kajifunze Erik Erikson. Sasa kwa wale ambao watahitaji notes ambazo zimeeleza hawa wanasaikolojia pamoja na kile ambacho wamekifanya pamoja na kila kitu ambacho kitaulizwa kuhusiana na hawa wanasaikolojia, unaweza kuwasiliana nami kwa namba hiyo WhatsApp, ama unaweza ukagusa linki katika komenti ya kwanza, ama ukagusa linki katika description ambayo nimeandika. Nawatakia maandalizi mema ya mtihani.